Anaiba ng'ombe. Siku hizi Magoha kutuambia two term. Two term ni kitu gani? Two term nyumbani kwako, sio kwetu. Kwa sababu wewe mwenyewe ulituahidia ya kwamba wewe ndio ndawa ya wale wakora wenye ng'ombe. Na ulisema mbele ya Waititu, wanachama na wachama alikuwako, mama kaunti alikuwako, Waititu alikuwako, Kiiria alikuwako, Mpuru Aburi ambaye yuko hai alikuwako. Kwa hivyo mimi nimeshindwa kuwajibu eti ya kwamba kwa nini haukutimisha. Ndipo tunajua eti ya kwamba sisi tukiwa members of parliament, utukubalie tujipange, kwa sababu serikali imeshindwa kupanga Watigania, imeshindwa kupanga Wagembe na watu wa Buuri. Boma zinalia, watu wetu wamehama. Wazee siku hizi hata hatuzai, tunalala na suruali kwa sababu ya magrenade na mabomu inapigwa na Samburu. Na Mheshimiwa Rais, ujue ya kwamba tuko hapa kila wakati. Sasa mimi kivyangu siongei mambo ya hawa. Vidole zangu zimeanza kuteremka chini. Kwa sababu nikifanya hivi, wanauliza kwa nini unafanya hivyo? Juzi nilikuwa kwa mazishi ya NPR. Na yule NPR nilikuwa kwake, karibu mimi nichomwe. Karibu mimi nichomwe. So mimi nasema kwamba sisi tunaomba ombi moja. Kama mliweza kule Marakwet, kule Baringo, Longtong, mkaweza kufukuza wale wakora ambaye walikuwa ni wakora wanaibia watu ng'ombe, kwa nini Meru hamna shughuli? Ama mnataka ng'ombe za Meru zimeanishwe zote ndio tuwe tunapiga makoti kwenu eti kwamba tupatieni kitu? Sisi wa Meru ni matajiri. Sisi wa Meru matajiri wa majani chai, matajiri wa kahawa, matajiri wa ng'ombe, matajiri wa ngano. Hakuna wakati hata mmoja tutapiga makoti mbele ya mtu kumwambia kwamba tupatie tuwapelekee. Hapana. Tunataka sisi tulindwe. Tunataka operation ambaye itakuwa ni operation ya ukweli na sio operation ya mdomo. Wewe spokesman wa polisi, mimi nikiangalia katika akili yangu hata una heshima hata kidogo. Angelikuwa ni baba yako ameuawa, angelikuwa ni ndugu yako ameuawa, ama sister yako ameuawa, au ungeandika lile barua ambayo umeandika wakati huu kusema kwamba mnapanga? Mnapanga kitu gani? Mpuru Aburi akifa leo, nife nikiwa kwa ndege ama nipigwe risasi. Saizi mtaona helicopter vile nilikuwa kutafuta watu. Kwa nini mwananchi wa kawaida nyinyi hamshughulikii yeye? Ndipo nasema kwamba nikiwa Mpuru Aburi kivyangu nimechoka. Na nashukuru Bwana Chairman kwa kutuita. Hii ni mpango ya maana ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Mimi William Ruto, wewe ndio uko na haja ya mimi na watu yangu. Wewe haunipigii kura, mimi ndio nakupigia kura. Tafadhali usikubali wale waliokupigia kura wakufe ambaye uko hai.